Alphonse Mfariji Nestor, nakuwa mratibu wa Mouvement Citoyen MCLRD. Ndio, unajua kwamba tulipata malalamiko mingi ngambo ya raia, na ile malalamiko tulikuwa naipata barabarani ama kubiro yetu meamwe, tukasema ya kwamba ili tusikie probleme ya raia ni nini, ilikuwa heri kuwaitisha na tusikie probleme raia inapitia, na ndio kwa maana kwa siku ya leo tunazungumza na raia na tunaelewa shida ambazo raia kwenda napitia katika mapokezo ya pesa iza ya chakula ndani ya jiji la Uvira. Utaelewa kwamba shirika ya ADEBA iko enda kupokeza raia pesa, me katika huo upokezaji wa pesa kunakuwa manyanga mingi inafanyika. Mama naenda iko na jeto yake, banamwambia pesa isha jeto yake bashe pokelea, ijapokuwa huyo mama kupatia mtu wote jeto yake. Mama naenda banamwambia kwamba pesa yake ienei ama jina yake lilungula, banamunyang'anya jeto, ijapokuwa wenzake wenaliandikiwa nao wanaendelea kupokea. Na ndio kwa maana tukasema tuite raia tuzungumuze kwa pamoja ili tujue tatizo ni kweli ni nini, na twende tuunge maproposition yenye tutapelekea organisation ili itekeleze iameliore bitu, na kama itafanya mambo raia inapenda, tutaomba ile shirika ya ADEBA iende kubadilishiwa na kuwekwa shingine shirika ili iendeleshe hii ugawaji wa pesa ili raia ionekane kwamba haki yake inaheshimiwa. Maamuzi tulichukua, tushasikiliza raia, ni kwenda kuweka barua yetu kuipeleka wakuu viongozi. Tukisema wakuu viongozi, tunaona shirika ambazo zinasimamia hii mambo ya mapokezi, kukiweko PAME na ADEBA, tuwaoneshe probleme ambazo raia ilisouleve, watuambie za wapi zene yao wao wanayua na zene wanaweza kurekebisha, na wale raia wapate haki yao. Na tatizo yenye raia iwezi pata haki, sio tutakubali kwa wale wenyewe walionewa waende wawekwe ndani ya haki yao, na kama tatizo tutawapatia zitaenda kushimiliwa kupata suluhisho, tutapita kwa action citoyenne ambazo tunaendaka kufanya wakati hatupati suluhisho. Tutatembea barabarani ama tutaomba shirika iende ibadilishiwe na shirika ingine kutokana na manyanga, kama ni kweli itaonekana manyanga iko kwa ngambo yake. Ni kusema kwamba tuyafikiria kufanya maandamano kisha tukikosa suluhisho, na ndio kwa maana tunaweza fikiria kwa hiyo mambo. Kwa sasa tungali kwa amani, wa raia njo wa donc sisi tunatumikia raia na tumeshasikia raia, tutaenda sasa kuwasikia nao watuambie watakatala kwa hili na watuambie venye wanaitika ili watupatie suluhisho. Tushapata suluhisho, na tukikosa suluhisho ndio wapo tunaweza fikia kufanya ingine ma action citoyenne.